Whoever was posted, his name is Pastor Eric Binges. Pastor Eric Binges is a pastor. He's a pastor of mine. He's a friend of mine. He's a counselor, I would say, together with his beautiful wife, Evelyn. They are my friends. I reached out to Pastor Eric Binges when I was suicidal. I reached out to Eric and I was tired with life and I was just messed up, and I decided, let me talk to someone. The best person that I could talk to at that time was Pastor Eric Binges. I called him, I explained my situation. Thank God alikuwa anaona vitu zote zilikuwa zina happen social media. So he alikuwa anaona hiyo mambo yote, and I'm tired with life. So Eric, together with Evelyn, his wife, they have been working with me through all this. And Eric is someone that I respect, together with his family. Eric is someone that I know if I call him, if I have any issue, he's someone that he would drive to where I am, akiwa na bibi yake, wakuja wanisaidie. Eric. So now leo naamka napata that nimeambiwa that is someone that I'm dating.
Babe, happy birthday. I got you something. I know you might not like it, sawa. I know you might not like it because hii ni kitu unachukia, ni kitu unaweza jam juu nimekupea, but I'm just here to wish you a very happy birthday and I love you so much and thank you for everything. So can you please unbox your gift? Yee, Mungu. Pole, sikupata nini ya kukurapia, so usijali. Naomba mniombe. Yeah. So, hizi ni sandals. Hizi ni sandals. When you're driving, you'll be wearing those.
Carol Sonnie versus the Rib Giver. Guys, I'm very very sorry to Mulamwah. Kindly, Mulamwah, tafadhali tunaomba utusamehe. Mimi kwanza mi naomba unisamehe cause guys, let me tell you. Nilijudge Mulamwah, nikamucrucify and here I am. I'm asking for his forgiveness. Cause yani sikuwa najua mambo iko hivi. Guys, acheni kwanza tuongee about Carol Sonnie na Mulamwah. Guys, mnakumbuka hawa watu walikuwa lovers, walikuwa wapenzi. Na guys, vyenye Carol Sonnie alishikanga mimba, watu wengi tulikuwa tuna expect kuwa Carol Sonnie, cause walikuwa wanaonekana sana kwa mtandao wakipost together, kuwa Carol Sonnie ataolewa na Mulamwah. And hiyo ilikuwa yani, tulikuwa sisi kama in-laws wa online tulikuwa tuna expect that. But ile time Mulamwah alisema yani hata hajui huo mtoto ni wa nani. Yani ile time Mulamwah alikataa mtoto, akasema kuwa Carol Sonnie alikuwa na mtu alikuwa ana date, watu wengi walikasirika sana na watu wengi wakaona kuwa Mulamwah hakuwa anataka Carol Sonnie cause Carol Sonnie alishikanga mimba. Mulamwah akasema kuwa Carol Sonnie alikuwa ana date. Na sisi kama in-laws tukasema hapana, Mulamwah hakuwa anataka Carol Sonnie. But saa hizi guys, I do realize that Mulamwah alikuwa anapenda Carol Sonnie sana. Yani alikuwa hata kukuwa na Ruth K. Guys, tafadhalini acheni nimwambie. Mulamwah kukuwa na Ruth K, alichukua Ruth K ndio atoe machungu. Acheni niwaambie, Mulamwah akasema kuwa Carol Sonnie alikuwa na mtu mwenye alikuwa ana date that time. Na huyu mtu mwenye Carol Sonnie alikuwa ana date, alikuwa anaitwa Eric Brings na ni pastor. Ni pastor. Mulamwah akasema hivyo. Akasema kuwa Carol Sonnie kuna mtu mwenye alikuwa ana date, lakini watu hawakujua vizuri ni nani, cause Mulamwah hakusema ni nani. In that time Carol Sonnie akakuja kwa mtandao that time in 2022, 2 years back.
Akakuja kwa mtandao na akasema kuwa she is being accused of dating a pastor. She's been accused of dating a pastor. Na akasema kuwa huo pastor ni bwana ya mtu na wanapendana sana na bibi yake. Huo ni Carol Sonnie alisema hivyo. Na watu wakasema kuwa Mulamwah hakuwa anapenda Carol Sonnie. Na akasema kuwa Mulamwah mpaka akasema huo mtoto si wake. Mulamwah alikuja kukubali mtoto ni wake ile time sura ilionekana ukweli huyu ni Mulamwah. Unajua kuna wale watoto wenye wao huwa wanabeba sura tu, ukiangalia hivi unaona huyu ni baba ama ni mama. So vyenye Keira ule mtoto kale katoto kao kasichana vyenye kalichukua sura ya Mulamwah, ndio Mulamwah alikubali mtoto ni wake. But guys, sisi watu wenye tulimjudge, Mulamwah alifanya hivyo cause alijua Carol Sonnie alikuwa na urafiki ama alikuwa anapendana na this man anaitwa Eric Brinks na ni pastor. So Mulamwah sasa hakuoa nani, hakuoa Carol Sonnie, ndio akachukua Ruth K. Na guys, watu wengi yani hata tulishindwa, ai, huyu Mulamwah kwani ni shetani ya aina gani? Ai, hata tulishindwa huu kwani ni shetani ya aina gani? Mama ndio huo ni amezaa tu, hata mtoto hajafikisha nini, ashaanza kupost msichana mwingine, eh? Na anaonyeshana vyenye anampenda. Kumbe Mulamwah alikuwa anatoa machungu. Ati alikuwa anapenda Carol Sonnie, but on the other hand Carol Sonnie alikuwa anapenda mtu mwingine. Alafu ule mtu mwenye anapenda, ule mtu ndio Carol Sonnie alikuwa anamchukua like a shoulder to lean on. Ile time Mulamwah wanaenda kudiscuss, Carol Sonnie yake ni mjinga. I'm sorry to say that, but ni mjinga. Ile time wanaenda kudiscuss na Mulamwah alikuwa anabeba huu pasta. Na huo pasta ndio alikuwa anamdinya watu wangu. Pasta anamdinya na anamchukua waende wakaongelelee. Cause yeye anajua ako na bibi yake, familia yake isiharibike. Naye huyu anakuja kushikilia girlfriend na kwenda at least kupembeleza bwanake amuoe. Lakini behind the scene, yani huyu pastor anagonga kitu, yani anagonga kitu vizuri tena sana. So Carol Sonnie akakuja online na akadeny. Guys, that video iko, but hiyo video guys ningewachukulia kapisi kadogo, but sitaiweka hapa cause Carol Sonnie akisikia nikiongea tu hivi atanipatia strike. Atanipatia strike. Kwa hivyo hiyo video acheni nisiiweke tu hapa. Akisikia tu nikiongelelea hiyo video atanipatia strike, but that video is there, akiongea kusema yeye hadate huyo pastor. So 2 years later kutoka hiyo time sasa mpaka saa hizi, Carol Sonnie akakuwa anasema kuwa ako na mtu mwenye anampenda sana, alimtoa kwa wazazi wake, akamwambia atafute nyumba, amemfurnishia nyumba and yani amemfanyia mambo mingi sana, as in yani anampatia pesa, amemnunulia gari, amemfanyia mambo mengi. So Carol Sonnie, my friend, akaanza kusema kuwa boyfriend yake ako na birthday na akampelekea mazawadi pale. Zile zawadi zenye alienda alimpelekea akakuwa anampost post. Sasa watu walienda waka nini? Watu walienda wakaona, I'm sorry guys. So nani? Carol Sonnie akampelekea mazawadi, akakuwa na mpost post pale, na watu, si unajua watu tu wanajua kuchunguza. Watu wakachunguza na wakakuja na picha za ule mwanaume, wakasema kuwa huyu ndio mwanaume mwenye amekuwa akifichwa na anaitwa Eric Biggs or Brings, kitu kama hiyo. Na huyu sasa Eric ni ule ule wa ile time ya Mulamwah. Ni huyo huyo, haja change, ni ule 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 tu mwanaume. Watu wamefanya uchunguzi na nawaambia, let me tell you guys. Watu si ni wajinga. Guy, yani Carol Sonnie na venye Mulamwah alikuwa anampenda. Imagine Mulamwah alikuwa anampenda, hata ile kuonyeshana Ruth K alifanya hivyo kimakusudi. Yani si ati hata alikuwa anampenda Ruth K. Guys, hata watu wengi walikuwa wanajiuliza sasa Ruth K Na Soni nani mrembo? Na Soni hata alikuwa anaonekana yani alikuwa mjanja kuliko Ruth K. Watu wengi wakaanza kujiuliza, kumbe Mulamwah alikuwa amejua aka kasichana kanagongwa. Yani Mulamwah alikuwa anagongewa na sio mlango. Eh? Alikuwa anagongewa na sio mayai. Hey, acheni niwaambie mimi nimestuka. Yaani Carol Sonnie aliamua kucheat Mulamwah. Carol Sonnie aliamua kucheat Mulamwah na pasta. Guys, ukweli umejulikana. Na ndio nawaambianga guys, acheni niwaambie. Kwa hii dunia hata ukifanya aje, ufanye aje, kila kitu yoyote utafanya kwa giza itakuja kuwekwa kwa nuru. Mchana kweupe. Saa hizi Carol Sonnie alikuwa ameficha, oh my rib giver. Na ni bwana ya wenyewe. Aendelee tu kumficha. Aendelee tu kumficha. Saa hizi tumejua tu ana date bwana ya wenyewe. Na saa hizo huu bwana ni pastor, mhubiri wa kanisa. Eh? Mhubiri wa kanisa. Guys, it's very sad. Guy, yani mi nimeogopa, nimeogopa. Kwanza hiyo video guys, nawaambia Carol Sonnie anaongea na record video. Carol Sonnie anaongea anasema vizuri vyenye yeye hayuko na huyo mwanaume, na saizi huyo mwanaume this time loud, saizi ndio anampost anasema he's my rib giver, bwana ya mtu. Hey, lakini siku hizi wasichana, yani sadaka. Carol Sonnie anakura hey, Carol Sonnie anakura sadaka watu wangu. We, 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 ogopa, ogopa wa Kenya, ogopa wa Kenya my friend. Hehe. Yani nakwambia yani mi nimestuka, nimestuka. Yani Carol Sonnie aimeibisha watu wengi, na mnajua venye watu wamekuwa tu pale wamemshikilia wakifikiria Mulamwah ndio alikuwa mbaya, kumbe huyu msichana ameficha, ako na siri kubwa sana ameficha kwa roho yake. We, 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 nimeogopa. Guys, we acheni niwaachie hapo, but we Carol Sonnie ametuaibisha. Huo msichana ametuaibisha sana. It's sad. We, hey, noma sana.